Bismillahi rrahmani rrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qadaan lihawaijina, taysiran liumurina, shifaan limardana, rahmatan limutana, تعجيلا لفرج مولانا صاحب العصر والزمان. رحم الله من قرأ الفاتحة قبلها الصلاة على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نبارك لكم عيد الولاية، ولاية أمير المؤمنين علي، ونسأل الله العلي القدير أن يعيده عليكم وعلينا باليمن والبركات، وأسعد الله أيامكم بهذا العيد الأكبر. Kwa kuwa ni utangulizi wa kalima ya munasaba wa Eid al-Ghadir, napenda kwa dakika hizi 6-7 kuzungumzia masala ya kiakhlaqi na maisha kwa ujumla, tukizingatia kwamba sahibu dhikra Ali alikuwa ni mwana akhlaq. Mara nyingine ulimwengu huu umeitwa ni alamu dhiabi, ni ulimwengu wa mbwa mwitu, alamu dhiab, ulimwengu wa mbwa mwitu. Na hili tunaliona kwa macho yetu leo kwamba mambo na hali zimebadilika katika maisha. Walimwengu, watu wamebadilika. Kwa hivyo tupo katika alamu dhiab, ulimwengu wa kulana. Na mmoja wa waseme ilishasema ulimwengu huu tuliokuwa nao, watu waliopo leo, idha lam takun dhiiban akalatka dhiabu, wewe usipokuwa mbwa mwitu basi utaliwa na mbwa mwitu. Kwa hivyo ima uwe ni mbwa mwitu watafune wengine, au siwe mbwa mwitu utafunwe. Idha lam takun dhiiban akalatka dhiab. Watu wamebadilika, hali zimebadilika, nafsi zimebadilika. Hakuna dhamana kwamba huyu mzuri leo, huyu mswalihina leo, swala tano leo, baada ya mwaka mbele atabakia katika swala tano na atabakia na imani aliyokuwa nayo. Ni ulimwengu ambao chochote kinaweza kikatokea, na ndiyo misdaqi ya dua tunayoiomba mara kwa mara, ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatim. Tunamuomba Mungu atupe mwisho mwema, kwa sababu hakuna dhamana kwamba imani uliyokuwa nayo leo, uumini uliokuwa nao leo, swala tano ulizokuwa nazo leo, Kwamba utadumu katika hizo mpaka Israel aje akutembelee. Kwa hivyo ni ulimwengu wa mabadiliko wa mambo mengi. Alamu dhiab ni ulimwengu ambao yanayotusukuma, tukokota, tuendesha ni masalih, ni maslahi. Ni ulimwengu ambao ndani yake Mungu anasahaulika. Ni ulimwengu ambao yale qiyam na mabadi, mafunzo ya dini yanaanza kupotea. Sayati ala nnasi zamanun, ni utabiri wa Mtume sallallahu alayhi wa ali kwamba patakuja zama almutamassiku bidinihi, anayekamatana na dini yake vizuri, swala tano, mkweli, wanawake katika zama hizo ambao watavaa hijabu ya kisheria wakawa ving'ang'anizi na dini yao, kalqabidhi ala aljamra, ni mfano na mithili ya mtu aliyokamata kala la moto. Zama hizo zimeanza na tumeanza kuzishuhudia, tupo nazo leo. Kwa hivyo ni alamu dhiab, ni ulimwengu wa kutafunwa, na leo hili mnalishuhudia katika ulimwengu. Mwenye nguvu anakusudia kuwatafuna madhaifu, na yule ambaye anajitutumua na kujiweka sawa na kujiandaa naye awe na nguvu, zinafanyika hila na mbinu zote ili anyang'anywe nguvu aliyokuwa nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka kinachoendelea na kifahamu na anakijua. Wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho ni wa wacha Mungu, wa watu wema, watetezi wa haki, watu wanaotetea wanaodhulumiwa katika ulimwengu. Inshallah biidhnillah, ushindi ni wa waumini biidhnillah. Alamu dhiab, kwa hivyo tupo kwenye ulimwengu wa kutafunana. Lau takashaftum lama tadafantum, kwa hakika hivi tunavyoonana, tunavyopendeza, sura zetu nzuri, masha Allah, tunanukia, ni tofauti na huko ndani kulivyo. Na ndo maana hakuna fursa ya mtu kutambua kilichopo ndani ya nafsi na moyo wa mwingine. Na lau fursa hiyo Mungu angewapa watu, lama tadafantum, tusingezikana, kwa sababu ya yale machafu na nia mbaya ambazo tunazibeba katika nafsi zetu. Tukaambiwa sisi tutosheke na maamiliano ya nje tunayoyaona. Usijaribu kufukua fukua yaliyopo ndani kwa sababu hayakuhusu. Tosheka na maamiliano mazuri. Na ndio maana watu wema wakatuhusia, ibtasim dauman, hebu jaribu mara kwa mara kuonyesha uso wa tabasamu. Ibtasim dauman. Na una uwezo wa kutengeneza uso wa tabasamu hata kama hauna, ili mradi uwafanye walimwengu wengine nao wawe na tabasamu kupitia tabasamu lako. Ibtasim dauman. Wala tabhath anil kamali fi nnas, hakuna mwanadamu aliyokamilika. Usijisumbue eti jirani yako awe ni mwanadamu aliyokamilika, iwezekani. Wala tabhath anil kamali fi nnas, rafiki zako darasani wawe wote ni watu wema, haiwezekani. Wale unaofanya nao kazi wote wawe ni watu wazuri, wenye roho nzuri, watulivu, hawana husda, haiwezekani.
Kwa hiyo unapokuwa sehemu yako ya kazi, unapokuwa ni mwanafunzi katika sekta yoyote, la tabhath anil kamali fi nnas, usitafute watu waliokamilika, hawapo. Kikubwa undhur ila hasanatihim faqat, miwani yako iwe inatizama mazuri ya watu unaoishi nao, mabaya yao waache nayo. Undhur ila hasanatihim faqat. Kwa nini? Fa fi afdali nnasi hunaka alkathiru min assu, wale watu wema mnaowatizama na kuamini kuwa ni watu wema, hunaka alkathiru min assu, wana mengi mabaya. Wa fi aswai nnasi hunaka alkathiru min alkhair, na wale watu waovu mnaowaona wana mengi mazuri. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ni kama tunavyosoma katika ilmu almantiq, ni alkhusus alumumu walkhusus min wajhi. Hapa kidogo mwema utamkuta mzuri mzuri mkweli, katika viwanda vingine ni mtu mchafu. Kwa hiyo watu wema mnaowaona katika jamii zenu wana mengi machafu, na watu wachafu mnaowaona katika jamii zenu wana mengi mazuri. Kwa hiyo undhur ila hasanatihim faqat, ili uishi salama, tizama mazuri yao peke yake. Kwa hivyo tupo katika alamu dhiab, ulimwengu wa wala wa mbwa mwitu, ulimwengu wa kutafunwa. Panahitajia hikma kubwa ili uweze kuishi. Bana alikuwa ni rafiki yangu mkubwa, siri zangu naziweka kwake, leo amebadilika, amekuwa ni adui yangu mkubwa. Siri zote nilizoziweka katika moyo wake amezifichua. Aliyekwambia uziweke siri zako katika moyo wake ni nani? Mpende umpendaye kwa kiwango maalum. Asa an yakuna baghidaka yawman ma, naweza akawa ni adui yako. Bana alikuwa ni adui yangu, hakuna katika mgongo wa ardhi ninayemchukia kama yeye, lakini amenisaidia bana kwenye shida yangu. Nilikuwa niende na maji, kapiga simu moja tu bana, nimeachiwa. Kwa hiyo hata yule mchukie iwe ni haunan ma, mchukie kwa kiwango. Asa an yakuna habibaka yawman ma, anaweza akawa ni kipenzi chako. Ndio ulimwengu tuliokuwa nao. Inna hajata man asha la tantahi, kila mmoja wetu ambaye yupo hai hafahamu ya kwamba shida zake haziwezi kumalizika. Shida za mtu aliyekuwa hai anayeishi, la tantahi, hazimaliziki. Cha kufanya ni nini? Kujiwekea akiba katika maamiliano na viumbe wa Mungu, kwa sababu haja zako na mahitajio yako yako kwa mwingine na yake yako kwako. Tujiwekee akiba katika maamiliano, tuondoe dharau, tuwamulike watu kwa mitizamo miwili. Kila mmoja unayemuona ni watu wawili, ni mtu wa mwanzo kwa kuzingatia hali aliyokuwa nao leo, na ni mtu wa pili kwa kuzingatia hali atakayokuwa nayo baadaye. Ufakiri na umaskini na utajiri ni masala ya muda tu, na ndio maana mkisoma riwayati, mkisoma dua, mtakutana na ibara zinazosema kwamba kuna watu ambaye yumsi faqiran, Leo analala ni maskini, wa yusbihu ghaniyan, kesho anaamka ni tajiri mkubwa. Na kuna mtu ambaye yumsi ghaniyan, analala akiwa ni tajiri mkubwa, wa yusbihu faqiran, na anaamka kesho ni maskini wa kutupwa. Kwa hivyo wamulikeni na kuwatizama watu kwa mitizamo miwili. Leo bana anavaa kanda mbili, leo bana anatembea kwa miguu, kesho kutwa atatembelea V8. Shekh, ni masala ya muda tu. Jiwekeeni akiba katika maamiliano mazuri na viumbe wa Mungu. Inna hajata man asha la tantahi. Wasi' sadrak, amirul mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin imamul mashariq wal magharib asadullahi alghalib Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu taslim. Katika sifa kubwa aliyoibeba alikuwa na kifua kipana. Fasadaltu dunaha thawba wa tawaitu anha kashha wa tafiqtu artai baina an asula biyadin jadha au asbira ala takhiyatin fasabartu wa fil aini qadha wa fil halqi shaja ara turathi nahaba. Wasi' sadrak, kuwa na kifua kipana, kuwa na kifua kipana, wavumilie watu, hakuna wakamilifu ya akhi. Na hili ndiyo kubwa la kulivuna katika kikao kitukufu kama hiki cha kumsherehekea Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Fi qalbi makanun likulli dhayfin fakuni dhaifa thaqilan am khafifa. Bwana mmoja anasema kwenye moyo wangu kuna sehemu ya kila mgeni. Kwa hiyo anakuambia fakuni dhaifa, basi kuwa mgeni katika moyo wangu, thaqilan am khafifan, uwe una tabia chafu mbaya, mroho mlafi, hasidi. Yeye anasema kifua changu ni kipana na uwezo wa kuishi na wewe. Fakuni dhaifa, basi kuwa mgeni katika moyo wangu, thaqilan am khafifan, uwe na tabia nzuri nitaishi na wewe, uwe na tabia chafu nitaishi na wewe, uwe mfitinishaji nitaishi na wewe, uwe mpashkunata nitaishi na wewe, mbea nitaishi na wewe, muongo. Fakuni dhaifa thaqilan am khafif. Hii ndiyo sifa kubwa aliyokuwa nayo Ali Amirul Mu'minin alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Nimalizie kwa kusema, na hii ni kanuni ya kiakhlaqi na siku zote tunaisema mbele yenu, an-nafsu al-insaniyatu qabilatun litaghyir. Ndugu zanguni, uwezekano wa kuwa na kifua kipana inawezekana, kuwavumilia watu unaoishi nao inawezekana, kuishi na watu vizuri inawezekana, kuwa na kifua kipana inawezekana. Ni maamuzi yako tu. An-nafsu al-insaniya qabila litaghyir, upo uwezekano wa kubadilika. Ndo maana maulama wanatuambia al-insanu mawdu'u al-kutub as-samawiyya, Zabur, Injil, Taurat, Qur'ani, vyote vimeteremshwa ili kumbadilisha mwanadamu.
Kinyume chake, lau ingekuwa mwanadamu hawezi kubadilika, pasingeshushwa Taurati, Injili, Zaburi, Qur'an na vinginevyo. Kwa hivyo upo uwezekano wa kubadilika. Ndugu zangunu, tukiwa katika hafla hii tukufu, tubadilike, tupambike na tabia za al-Imam Ali, tuige nyenendo zake ili tuwe katika wafuasi wake. Nimalizie kwa kusema la tahtaqiranna ahadan mahma han, kama usithubutu kumdharau unayemuona mbele yako amevaa kanda mbili, amevaa nguo hazijapikwa basi, hajachana nywele, baibui lake alieleweki eleweki. La tahtaqiranna, kamwe usithubutu kumdharau ahadan, yoyote, vyovyote atakavyokuwa dhalili, muda unayemuona. Mtume akasemaje? Faqad yadhauhu zamanu haya masiku haya yanaweza yakamnyanyua. Yadhauhu zamanu, yakamweka wapi? Maudhia, mahala akapewa cheo. Yurtaja wisaluhu wa yukhsha fialu, watu wote wanatafuta namba yake. Shekhe, mtu mkubwa alikuwa anavaa kanda mbili bana, leo da amekuwa tofauti. Ulikuwa hujui hilo, lijue kuanzia sasa hivi, kuwa mjanja. La tahtaqiranna ahadan mahma han faqad yadauhu az-zamanu mawdi'a man yurtaja wisaluhu wa yukhsha fi'aluhu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru wanyonge katika mgongo wa ardhi na ayape ushindi majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.